Jesus, when he came to the world, he did not come.
Alipokuja duniani hakuja hakuja kufanya jambo lingine, alikuja kutafuta kilicho, maana yake kilikuwepo, kilikuwa na mpango wake, kilikuwa na maisha yake, kilikuwa na system yake, kikapotea.
He did not come to do anything else. He came to look what was lost. I mean, it was there. It has its own plan. It has its own life. It has its own system. And it was lost.
Kwa nini familia yetu haifanikiwi?
Why our family is not prosperous?
Kwa nini nyumba yetu iko hivi?
Why our house is like this?
Ndio maana hata Yesu alipokuja aliwakuta watu wana maswali ya maisha.
That's why even when Jesus came, he find people had questions of life.
Kwa nini iko hivi? Kwa nini iko hivi?
Why is it like this? Why is it like this?
Kamkuta mama mmoja ana maswali.
And you find one woman, she had questions.
Huyu mama alikuwa na maswali mengi kuliko wanawake wengine.
This woman, she had many questions more than other women.
Alifiwa na mme wake, akawa mama mjane, akabaki na kijana anayemtegemea, ndio tumaini lake pekee, akiwa anamtegemea kijana.
Her husband died, and she became widow. And she remained with a son whom she depended on. It was her own hope. While depending on that young man, a few months later, and that young man died.
Miezi michache baadaye kijana naye akafariki. Mama akawa na maswali mara mbili, mume wake ameondoka, alijua faraja ni kwa mtoto wake wa kiume, na ndio mtoto wa pekee, naye akafariki.
And the woman had questions twice. The husband is dead. And knew that the hope comes from his only son. And also the son died.
Na kipindi hicho, bahati nzuri, Adamu wa pili ameisha kuja, Yesu Kristo anapita kijiji chao, anapita mtaa wao.
And good news that on that time, the second Adam was already here. He was passing by their village. He was passing by their street.
Kuna mtu unajuta juu ya maisha yako, kuna mtu umekata tamaa, kuna familia hamuelewi nini kitaendelea.
There is a person you are regretting upon your life. There is a person you have given up. There is a family that you don't know what's going on.
Yesu anapita saizi, anapita kwenye nyumba yenu, kwenye familia yenu, kwenye mtaa wenu.
Jesus is passing by now. He is passing by in your house, in your family, in your street.
Master akatokea.
And the master appeared.
Mama saa hiyo mtoto amebebwa, mtoto amebebwa, anapelekwa makaburini.
In that moment, that woman, the child was carried. The child was carried, was taken to the grave.
Watu wanachofanya ni kumwambia tu pole, wote we anatupata.
What people do is to tell the woman sorry. All of us will go through this.
Wakati wao wana watoto saba na waume zao wapo, wanamwambia pole, wote we anatupata, jipe moyo.
While they have seven children and their husbands are alive, telling the woman sorry. All of us, they get it to us. Just encourage yourself.
Hawajui uchungu huo.
They don't know that bitterness.
Mama analia huku anamwambia pole.
The woman was crying. Oh, they're telling her sorry.
Kuna wakati mkono wa wanadamu hauwezi kukusaidia, hata wakufanyaje hawezi kukusaidia.
There are times the hand of man cannot help you. Regardless of what they will do, they cannot help you.
Wakisema wanakutibu, kuna mahali wananyosha mikono.
And they can say, if they say they encourage you,
Wakisema wanakutia moyo, baada ya wewe kufiwa, watakutia moyo huku wanakula chakula chako msibani, watakutia moyo huku wanachimba kaburi la mtoto wako, watakutia moyo huku wanachimba kaburi ya mpendwa wako, wanakuambia jipe moyo huku wanamfukia.
after they you have a funeral and encourage you while they're eating your food in their funeral, they will encourage you while they are digging the grave of your child. They will encourage you. But they are digging the grave of your beloved. Say, encourage yourself while they are burying the person.
Yesu alipotokea, ayayayayayaya, anayerudisha mambo mwanzo, anayerudisha mambo mwanzo.
When Jesus appeared, woo, the one who restored things from the beginning, the one who restored things from the beginning.
Leo familia yako inarudi mwanzo, maisha yenu yanarudi mwanzo wa ushindi.
Today your family is returning back to its Genesis. Your family is going back to its victory.
Ya karabarabaraba yanderebereberebe.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Bible inasema Yesu Kristo akapita lango la Naini walipokuwa anatoka na jeneza kwenda kuzika huyo mtoto, si ndio?
The Bible says Jesus Christ, he passed by the gate of Nain where they were coming out with to go and bury the child.
Ndio.
Is it?
Ah?
Luka 7 kuanzia mstari wa 11.
Luka 7:11 haraka,
Luke 7, 11.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
unaoitwa Nain, wakaenda naye pamoja na mkutano mkuu.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa na watu, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji ule walikuwa naye.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Bwana alipomwona akamwonea huruma, akamwambia usilie.
Akakaribia.
Usilie, amini tu,
Yes.
Believe it.
acha kulia, anza kuamini.
Stop crying. Begin to believe.
Acha kulia, anza kuamini.
Don't cry. Begin to believe.
Amen.
Ayaya,
Yeah.
Ayaya.
sema ayaya,
Ayaya.
Aya, ya.
sema tena, sema tena.
Ayaya. Ayaya.
Acha kulia.
Yes.
Stop crying.
Akashangaa. Watu wote wanamwambia mama, jipe moyo.
All the people were telling the woman, encourage yourself.
Wengine wanamwambia mama, mwacheni aliye ili atoe uchungu, maana asipolia vitabaki ndani.
Others were saying, woman, let her cry for her to grieve. Because if she won't cry, the grief will remain inside.
Anapumua.
She's breathing and releasing herself.
Akashangaa kuna mwanaume pembeni
And she was surprised there was the man beside her
anamwambia mama, usilie.
Yes.
telling the woman that don't cry.
Akasema huyu ni mwanaume gani ananiambia nisilie?
He said, what kind of a man is this? Telling me don't cry.
Je, nimepata mume katika ujane wangu anayeweza kuniambia nisilie katikati ya shida?
Did I get a husband in my widow? Who can tell me do not cry at the midst of...
Nimepata mwanaume mpya.
Did I get a man too?
Na Yesu alikuwa handsome.
And Jesus was handsome.
Mama alipomwangalia yule mwanaume anameremeta.
Woman, when he beheld the woman, the man was glittering.
Mama akasema kuna nini nisilie?
The woman said, what is this?
Huyu amekuja na tumaini gani?
What did he came with this hope?
Ni mwanaume wa aina gani huyu?
What kind of a man is this?
Anatembea na wanafunzi 12.
Walking with 12 disciples.
Ni mwanaume ambaye pekee ameniambia nisilie, labda kuna tumaini hapa.
It's a man that the only man who told me do not cry. Maybe there is hope here.
Mama akanyamaza.
And the woman kept quiet.
Yes.
Akafanyeje? Soma.
Bwana alipomwona
And what did he do?
Alipomwona, aha, mama usilie.
alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akalikaribia, akakaribia,
Akakaribia jeneza, eh?
akaligusa jeneza.
Akaligusa jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua
Kitendo cha Yesu kugusa tu jeneza, waliobeba jeneza
The act of Jesus, they were carrying the grave.
wakasimama.
wakaganda.
Akasema,
Hakuambia simama.
He don't say stand.
Aliposema usilie,
When he said, don't
yes.
akaenda.
cry,
Waliposhika jeneza wanaenda mbio mbio kuzika.
Yes.
they went with the coffin to go and bury the child.
Alipoligusa tu
When he touched it, they ceased.
wakaganda, hawawezi kuendelea.
They could not move.
Wanauliza kuna nini?
They were asking, what's there?
Akafunua jeneza,
And he opened the
Akasema,
akasema,
coffin.
kijana, nakuambia inuka.
kijana, nakwambia inuka.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Yule maiti akainuka, akaanza, akaketi. Mambo yako yanarudi kama mwanzo, yanarudi mwanzo.
Your things are going back to the beginning. They are going back to its beginning.
Haikuwa hivyo toka mwanzo.
It was not so from the beginning.
Yanayokutesa leo hayajaandikiwa kukutesa.
What are afflicting you today? They are not written to afflict
Amen.
Yanayokuliza leo hayajaandikiwa kukuliza.
you. Why they make you weep? They are not written to weep you.
Amen.
Waliokuloga leo hawakuandikiwa wakuloge.
Those who bewitched you today, they are not
Amen.
Leo tutawashughulikia.
written to bewitch you. Today we'll deal with them.
Leo tunaharibu kazi zao.
Today we'll destroy their works.
Leo tunaharibu mipango yao.
Today we are destroying their plans.
Madhabahu za giza zinaharibiwa.
Altars of darkness are destroyed.
Hii ni operation KOMBOA FAMILIA.
This is operation Deliver Family.
Hii ni operation Komboa nyumba za watu.
This is operation Deliver people's houses.
Oh.
Woo.
Sema ayaya,
Ah, yeah, yeah.
nasikia upako.
I feel the anointing.
Taruhusu shuhuda sio muda mrefu,
I will allow testimony not so long.
lakini unisikilize hapa.
But please listen to me here.
Haikuwa hivyo toka mwanzo.
It was not so from the beginning.
Maisha ulionayo haukupangiwa hivyo toka mwanzo.
The life you have, it was not arranged for you to live like that.
Kuna mistake hapo katikati.
There is a mistake at the midst.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Kuna sababu.
You have no reason.
Yesu akaja akasema imekwisha.
And Jesus came. He said, it is finished.
Kabla hajasema imekwisha, akawaambia, nyinyi watu, nyinyi watu hamwezi kutumikia Mungu na mali.
Before he said it is finished, he told them, you people, you people, you cannot save God and wealth.
Haikuwa hivyo.
It wasn't so.
Mliumbwa mumtumikie Mungu.
You were created to save God.
Hamwezi kutumikia mabwana wawili.
You cannot save two masters.
Lazima mrudi kama ilivyokuwa mwanzo.
You must go back how it was from the beginning.
Yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Alafu akaanza kufundisha,
And he began to teach.
kwa nini mnasumbukia maisha?
Why are you worried for life?
Maanake haikuwa hivyo toka mwanzo.
It means it was not like that from the beginning.
Anasema maisha sio ya kusumbukia.
The life is not to worry about what to eat, what to wear.
Mle nini, mvae nini? Hayo maswali haikuwa hivyo.
Those questions, it was not so.
Uliumbwa utawale, uliumbwa utumikiwe, uliumbwa ustawi, uliumbwa ufanikiwe, uliumbwa ufanye mambo makubwa.
You were created to rule. You were created to be saved. You were created to flourish. You were created to prosper. You were created to do great things.
Amen.
Mimi sijaumbwa kuwa chini.
I'm not created to be at the bottom.
Sijaumbwa kuhangaika.
I was not created to suffer.
Aya, sijaumbwa hivyo.
I am not
Amen.
Na sitakuwa hivyo.
created like that. And I won't be so.
Amen.
Na we hautakuwa hivyo.
You won't be so.
Amen.
Familia yako haitakuwa hivyo.
Your family won't be like that.
Amen.
Nimejua na ninajua.
I know and I know.
Oh. Haikuwa hivyo
It was not so from the beginning.
toka mwanzo. Haya mambo ya kuhubiriana, tumehubiriana sana, lakini hata haya mambo ya kuhubiriana, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka.
These things we have preached the Lord. But if they say, "Oh, come out, demon, come out, demon."
Kwani tunayatoa? Kwa sababu hayakupangiwa kukaa kwako, hajawahi kuandikiwa pepo akae kwako.
Why are we driving them out? Because they were not planned. It was not written for them to stay in you.
Amen.
Tunapata kazi ya kushughulikia nayo kwa sababu mambo yamevurugana hapo katikati.
We get trouble to deal with them because things were not well at the midst.
Haukuwa uwe na maisha hayo.
You are not supposed to live like that.
Kuna mwizi ameingia, kuna mharibifu ameingia.
There is a thief who have entered. There is a destroyer who have entered.
Mwizi anakuja kuiba, kuchinja, kuharibu.
A thief comes to steal, slaughter, and destroy.
Yes.
Ndio unaweza kukutaga, kwa mfano tuchukue watu duniani kawaida tu,
You might take things as like normal.
kawaida tu, kawaida tu, kawaida tu.
Normal.
Ukikutana na watu duniani kawaida, kawaida.
If you meet people in the world, it's normal. Normal.
Anasema unamkuta mtu alikuwa ni tajiri, lakini akavamiwa na majambazi, labda akanyang'anywa mpaka amekuwa maskini.
You find somebody was rich and the robbers came and he became, and it tells you, I was not like this.
Anakwambia mimi sikuwaga hivi, yaani maisha yangu yasingekuwa hivi, nisingekuwa natembea kwa miguu mimi, nisingekuwa napanga nyumba mimi, niliibiwa, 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 nilinyang'anywa.
My life would have never been like this. I would have never been walking on feet or renting the house. But they steal from me. They did steal from me. They took things from me.
Haikuwa hivi.
It was not like this.
Waizi, majambazi, wachawi wanawapa maisha ambayo watu hayakuwa yao.
Thieves and robbers, witches, they give people life that they were not theirs.
Leo nataka yako yawe yako.
Today I want yours to be yours.
Amen.
Lazima chako kiwe chako,
Amen.
Yours has to be yours.
vitu vya familia zenu viwe vyenu.
The things of your
Amen.
Hii ni OPERATION KOMBOA FAMILIA, maanake inakomboa wewe na mali zako na watoto wako na maisha yako, unarudishwa ilivyokuwa mwanzo.
family must be yours. This is Operation Deliver Family. I redeem you, your work, your children, and your life. And you are restored back how it was from the beginning.
Yes.
Unaona watu wanashuhudia hapa,
You see people are testifying here.
yaani mambo yaliharibika. Nilipokuja upako umenifungua, sasa nimepumzika, sasa ninafanikiwa.
When I came, the anointing of delivered me, and now I'm rested. Now I prosper.
Maanake ndivyo ilivyotakiwa kuwa.
It means that's how it was supposed to be.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Binti, kijana,
Young woman, from the beginning, it was not so that you cannot have a wife, to be troubled to get a husband.
tangu mwanzo haikuwa hivyo kwamba wewe uhangaike kupata mke, kwamba wewe uhangaike kupata mume. Haikuwa hivyo.
It was not so.
Eva hajawahi kuhangaika, anaumbwa tu, amekuta jamaa limesimama
Eve had never struggled. He was created and the man was standing there waiting for her.
linamsubiria. Sema amen.
Amen.
Anaumbwa tu akiwa usingizini, amelala, ameumbwa hajaamka, lijamaa limeamka linamkuta.
She was created while he was in the sleep, slept, created not wake up, and the man was awake, finding her.
Sema amen.
Say amen.
Linamwambia huyu ni mfupa wangu, huyu ni nyama yangu, nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu.
Say, this is my bone, and this is my flesh. Flesh in my flesh, bone in my bones.
Nikufundishe kitu,
Should I teach you something?
nikueleze kitu.
Can I explain this to you?
Relax.
To Leah.
Mungu alipotaka kumpa Adamu, alikuta Adamu ana maswali, wakati haitaki kuwa hivyo.
When God wanted to give Adam, well, I find Adam had questions. While it was not so, thinking, is it an elephant or is it a
Anawaza sijui ni tembo, sijui ni chui, sijui ni twiga mwenye shingo ndefu. Mungu anamwangalia akamwambia huyu Adamu atachanganyikiwa.
giraffe? And God looked at him and said, he will be confused.
Akampiga usingizi akalala.
And he struck him with deep sleep and he took Eve.
Akamtoa Eva. Eva na alipoamka akakuta Adamu.
And when she woke up, she found Adam.
Nataka ulale usingizi moyoni.
I want you to sleep in your heart.
Kwa habari ya jambo lako la kuolewa au kuoa au kufanikiwa, relax.
Concerning your matter of being prosperous, married or be given to marry to Leah.
Una pressure za nini?
What pressure are for?
Pressure zinaonyesha hauko vile ilivyotakiwa kuwa.
Pressure shows that you're not how you were supposed to be.
Rudi mahali pako.
Go back to your place.
Ambia jirani yako, rudi mahali pako, rudi mahali pako.
Tell your neighbor, go back to your place.
Maana yake urudi, maana yake moyo wako urudi kwenye kawaida.
It means your heart should return to its normal.
Relax.
You have to relax.
Oh, sijui Na miaka 40.
I have 40 years.
Kuna mwenye miaka 60 anakutafuta, miaka 45 anakutafuta, miaka 40.
There's the one who have 45, 60.
Kuna mwenye miaka kama yako anakutafuta.
There's the one who have the same age as you looking for you.
Ila kwa sababu hujalala,
But because you're not asleep, he's not seeing you.
hakuoni. Sema amen.
Amen.
Say amen.
Na unakuta hujalala na yeye hajalala
You find he's not asleep and you are not asleep in your heart.
moyoni. Huyu ana pressure na yeye ana pressure.
This one has pressure and that one has pressure.
Wewe una pressure nitapata wapi, naye ana pressure atakupata wapi?
You have the pressure, where can we get you? And you have the pressure, where will you get him?
Pressure na pressure haileti majibu.
Pressure plus pressure does not bring answers.
Moyoni, moyoni nimempata Yesu. Moyoni, moyoni, moyoni nimempata Yesu.
Moyoni,
Oh, moyoni mwangu,
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni,
oh, moyoni mwangu, moyoni, moyoni
nimempata Yesu
oh, moyoni mwangu, moyoni,
moyoni, nimempata Yesu moyoni,
oh, moyoni mwangu,
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni,
oh, moyoni mwangu, moyoni, moyoni
nimempata Yesu moyoni.
Master,
Bwana mkubwa, Bwana mkubwa says it was not like this.
Master anasema haikuwa hivi. Unawaza nile nini, nivae nini, takunywa nini?
You're thinking what to eat, what should I wear, what will I drink?
Haikuwa hivi, bali utafuteni kwanza, utafuteni mlichopoteza.
It was not like this. But seek him first. Seek what you lost.
Mlichopoteza sio hela, mlichopoteza sio chakula, mlichopoteza sio nguo, mlichopoteza sio mume wala mke, mlichopoteza ni ufalme.
What you lost is not money. What you lost is not food. What you lost is not clothes. What you lost is not a husband or wife. What you lost is the kingdom.
Yes.
Hebu sema kilichopotea ni ufalme.
What is lost is the kingdom.
Yesu anasema
Jesus is saying no.
mlichopoteza hapa, mnahangaika mle nini, mvae nini, mnywe nini?
What you have lost here, you are seeking your what to eat, what to wear, what to drink.
Hamjapoteza chakula,
You are not you did not lose food.
hamjapoteza kitu kingine.
You did not lose anything else.
Mlichopoteza ni ufalme.
What you lost is the kingdom.
Yes. Yes.
Tafuteni kwanza ufalme wake, na haya yote mtazidishiwa.
Seek first his kingdom, and the rest of these they'll be added unto you.
Amen. Yes.
Haya ya.
Ayaya.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema haikuwa hivi toka mwanzo.
Say it was not like this from the beginning.
Ufalme wa Mungu ingie nyumbani mwenu leo.
May the kingdom of God enter your family today.
Ufalme wa Mungu ingie kwenye familia yako leo.
May the kingdom enter into your family today.
Ufalme wa Mungu ingie kwenye nyumba yako leo.
The kingdom of God enter into your home today.
Mmebarikiwa,
Amen.
mmeinuliwa,
Amen.
mmebarikiwa.
You are blessed.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Aha. Sema haikuwa hivyo
It was not from the beginning.
toka mwanzo. Sema tena,
It was not like that from the beginning.
haikuwa hivi, haikuwa hivi.
It was not like this from the beginning.
Kwamba uishi maisha ya kuhangaika, uishi maisha ya kukosa raha.
That you live the life of troublesome, That you live the life of unhappy.
Mungu hajawahi kukuumbia maisha hayo.
God have never created you with that life.
Haikuwa hivi toka mwanzo, Haikuwa hivi toka mwanzo.
It was not like this. It was not like this from the beginning.
Lazima urudi mwanzo ili iwe vile ilivyokuwa.
You must go back to the beginning so that to be the way it was supposed to be.
Pokea ukombozi wa familia, pokea ukombozi wa nyumba yako, pokea ukombozi wa familia yako, pokea ukombozi wa afya ya familia, pokea ukombozi wa mifugo yako, pokea ukombozi wa uchumi wako.
Receive redemption to your family. Receive redemption to your house. Receive redemption to your family. Receive redemption to the health of your family. Receive redemption to your cattle. Receive redemption to your economy.
Operation Komboa.
Operation Deliver Families.
Nampenda Yesu.
I love Jesus.
Bila kuchelewa,
Without further ado,
tuone shuhuda chache sana.
Let us see very few testimonies.
Leo nitaruhusu shuhuda chache sana, zingine zitaendelea siku nyingine.
Today I will allow few testimonies. The rest will continue other time.
Huyu anaitwa Joyce kutoka Morogoro.
This is Joyce from Morogoro.
Alikuwa anateseka na jini mahaba.
She was suffering from an evil spirit.
Kupitia Operation Komboa Familia aliona picha ya mwanaume chumbani kwake.
She saw an image of a man.
Yaani wakati unaendelea na operation akaona picha ya mwanaume chumbani kwake.
While we continue the operation, she saw the image of a man in her room.
Na baada ya hapo amefunguliwa Na mama yake baada ya upako wa kuchovya miguu kwenye mafuta ya upako, moto ulitokea usiku wa manane na kuteketeza begi ambalo hawajui lilitoka lilikotoka.
After that, she's delivered. And her mother, after dipping her feet onto anointing oil, fire appeared at midnight and burned the bag that they don't know where it came from.
Na baada ya hapo mama amefanya maendeleo nyumbani kwake.
And after that, Her mother did development in her home.
Tuone ushuhuda huo.
Let us see this testimony.
Oh. Mnaona mambo hapo. Tupe taarifa hiyo.
You see things.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Joyce kutoka Morogoro, Mlimba.
Aha, Mlimba.
Ndiyo mtume.
Aha,
Anasema huwa anafuatilia huduma ya Operation Komboa Familia.
Ndio.
Mwezi wa sita anasema nilikanyaga mafuta nikiwa nyumbani. Kesho yake asubuhi ilitokea picha ya mwanaume chumbani kwangu.
Chumbani.
Ndiyo mtume. Anasema nilikuwa nasumbuliwa na ndoto za kuingilia kimwili jini mahaba.
Na mwanaume. Aha.
Ndiyo mtume. Lakini tangu hiyo picha ijitokeze sijaota tena. Mwezi wa 10 baada ya kujiunganisha kwenye ibada ya kukanyaga mafuta ya upako, anasema nyumbani kwake, nyumbani kwao mama yake nje ya nyumba kuliibuka moto mkubwa.
Moto mkubwa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema mpaka walio ndani wakatoka nje kuangalia kulikoni. Nje wakakuta kuna begi linawaka moto mkubwa, na ndani ya hilo begi kuna kimkoba cha chuma kimeungua, na walipokifungua cha kushangaza walikuta
Walikuta nini? Msomaji.
Anasema cha kushangaza kile kibegi kikawa kimejifungua chenyewe.
Aha.
Na pia hapakuwa na mtu yoyote ambaye aliuwasha moto huo.
Aha.
Ndani ya mwezi huo huo nyumbani kwao wakakuta ndege amekufa, amekauka.
Ndege Aha. Baada ya hapo nini kimetokea?
Sasa hivi mama yake amefanikiwa kuvuta nguzo ya umeme, kaweka umeme tayari, kanunua TV king'amuzi, kavuta bomba ambapo ilishindikana kwa miaka yote hiyo.
Aha. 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 Ndio. Pigia Yesu makofi. Yaani kuna maeneo mengine hata ukitaka kujenga anaambia huyu hatajenga.
The other area when you want to build, they say you Witchcraft is full of jealousy and destructions.
Hataweka umeme. Uchawi umejaa wivu na uharibifu. Uchawi unaongozwa na roho ya wivu.
Witchcraft is led by the spirit of jealousy.
Sasa begi linaungua lenyewe nje.
Now the bag is burned outside itself.
Moto umetoka wapi hawajui.
Where did the fire come from? They don't know.
Walikuwa wanafuatilia Operation Komboa Familia.
They were following Operation
Chochote kisicho chako au cha adui chochote kiteketee na moto kwa jina la Yesu Kristo.
Anything which is not yours or May it be burned with fire in the name of Jesus.
Kiteketee na moto kwa jina la Yesu Kristo.
May it be burned with fire in the name of Jesus.
Chochote kilichotumwa kwenye nyumba yako saa hii kinateketea na moto.
Anything that was sent to you in your house is burned.
Naamuru moto wake na kuteketeza.
I command fire to burn it.
Naamuru moto wake na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
I command the fire to come and burn it.
Moto
In the name of Jesus Christ, fire.
uteketeze chochote kilichokuwa kinaharibu maisha yako.
May it burn anything that was destroying your life. Amen.
Operation Komboa Familia ni ukombozi wa maisha ya watu
Operation Deliver Family is a redemption to people's lives.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ronada Ansemo Amselimo kutoka Kigoma amepona mgongo, alikuwa hawezi kusimama wala kukaa kwa mwaka mzima. Mkewe mimba zilikuwa zinatoka, sasa ana mtoto na wamejibiwa maombi 12. Tuone hiyo.
Anaitwa Leonard Anselimo kutoka Kigoma.
Aha.
Anasema namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonitendea mwaka huu kupitia madhabahu Inuka Uangaze.
Ndio. Aha.
Anasema niliugua mgongo kwa muda wa mwaka mmoja,
Mgongo kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndiyo mtume, ambapo anasema alikuwa hawezi kukaa au kusimama hata kwa muda mfupi.
Aha. Ndio. Haraka eh?
Pia kulala alikuwa anapata shida. Anasema nimehangaika mahospitali, sikuweza kupata nafuu kwa haraka.
Aha.
Lakini baada ya kujiunganisha na madhabahu ya Arise and Shine kupitia makongamano mbalimbali, anasema anamshukuru sana Mungu. Mke wake ambaye yuko hapo katika picha, kila akibeba ujauzito mimba zilikuwa zinatoka.
Sasa hivi
Baada ya kujiunganisha sasa ana mtoto huyo wa kike.
Aha.
Lakini pia katika mwezi wa shukrani anasema amejibiwa maombi yote 12.
Ndio. Aha.
Ameandika nipate nafasi ya masomo nje ya nchi pamoja na ufadhili.
Ndio.
Anamshukuru Mungu yote 12 amejibiwa.
Amen. Pigia Yesu makofi. Amejibiwa maombi 12 yote.
Ndio mtume.
Yuko Kigoma. Matias Kingo kutoka Njombe amejibiwa maombi 12 kwa wakati kama ifuatavyo. Kwa wakati kama ifuatavyo: amefunga ndoa, amekuwa mfugaji wa kuku, amefanikiwa kiuchumi na amefunguliwa kiafya. Tuone.
Anaitwa Matias Kingo.
Subiri kidogo. Huyu jamaa anafanya nini hapo? Pigia Yesu makofi kwa ajili yao.
Clap your hands to Jesus for him.
Aha. So ataendelea.
Anaitwa Matias Kingo Hoja kutoka Njombe.
Sasa, Isikupe pressure hiyo picha tafadhali.
Anasema
Ukasema na mimi Mungu nikumbuke. Nataka nikwambie Mungu alishakutendea.
God, I want to tell you that God has
Mungu anasema ufalme wake sasa uwe kwako.
God is saying his kingdom is here.
Utaolewa kirahisi tu.
You'll be married in a very easy way.
Utafanikiwa kirahisi sana.
You'll prosper in a very easy way.
Eh?
Anasema niliandika maombi 12.
Ndio.
Mungu amejibu kwa wakati.
Ndio.
Aliandika nifunge ndoa, tayari amefunga kirahisi kama inavyoonekana hapo juu.
Aha. Ndio.
Amesema pia aliandika niwe mfugaji mkubwa wa kuku.
Aha.
Tayari sasa anafuga kuku wa kutosha mpaka watu wanashangaa.
Oho. Ndio.
Anasema pia aliandika nifanikiwe kiuchumi, tayari Mungu amemfanikisha.
Aha.
Aliandika pia kushinda nguvu za giza, tayari Mungu amejibu.
Amen. Amen.
Kuimarika kiafya, ndio, na watoto sasa wanafanya vizuri darasani.
Amepona. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Joyce Atnas kutoka Sumbawanga anapenda kushuhudia makuu Mungu aliyomtendea kupitia Operation Komboa Familia. Alfajiri aliamka na kwenda kujisaidia. Baada ya operation hiyo, tumbo lilikuwa linamuuma, akatoa kitu kama utumbo wa kuku au kitovu cha mtoto kwa njia ya haja kubwa. Sasa amefunguliwa. Yaani kuna watu wana vitu ndani vinatoka, havitakaa tena ndani yako.
Things inside, they are coming out, they will never stay in you.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Tusome haraka.
Anasema anaitwa Joyce Atanas, anaishi Sumbawanga Nkasi.
Aha.
Anasema kupitia Operation Komboa Familia, alfajiri aliamka kwenda kujisaidia, maana tumbo lilikuwa linamuuma.
Aha. Ndiyo. Aha.
Anasema alikuwa ameshinda amelala tu, na siku iliyofuata siku nzima aliumwa tena na hilo tumbo. Anasema alipojaribu kwenda Chooni kujisaidia, haja ikawa haitoki. Lakini mida ya saa 2 usiku anasema nikaenda tena nikatoa kitu kama utumbo wa kuku au kitovu cha mtoto.
Amepona.
Ndiyo, sasa anamshukuru Mungu, amefunguliwa katika uchumi na amekombolewa pia katika madeni ambayo alikuwa anadaiwa na benki.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Leo upokee popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
You receive wherever you are in the name of Jesus Christ.
Tuna ushuhuda mmoja tu umebaki wa haraka.
I have one testimony remaining quick.
Baada ya kutumia maji ya siku 7, huyu anaitwa Selina kutoka Gongo la Mboto amejisaidia kitu cha ajabu kwa njia ya haja ndogo na amepona kifua kilichomtesa miaka 4. Ameteswa na kifua miaka 4. Ndio huyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Amepona kifua. Sema amepona kifua.
Healed from chest pain.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus. Two claps.
Kila mtu simama pale ulipo.
Everyone stand please where you are.
Moyo wangu hauwezi kukusifu ila
Sifa zangu hizi ziku
Bwana oh, moyo wangu
Moyo wangu hauwezi
kukusifu
kweli,
ila sifa, ila sifa zangu hizi Bwana.
zangu hizi Bwana ziku.
Inua mikono juu, sema Baba, asante kwa uweza wako.
Raise your hand, say, Father, thank you for your power.
Popote ulipo nyumbani, simama pale ulipo na muinue mikono mkiwa mnamwamini Mungu.
Wherever you are at home, stand where you are. Lift your hands, believing God.
Sema Baba, asante kwa uweza wako na asante kwa maisha yetu, kwa neema yako tunaomba rehema kwa ajili yetu na familia zetu.
Say, Father, thank you for your power and thank you for our lives, but for your grace. Asking for mercy for us and our families.
Mambo hayakuwa hivi toka mwanzo, lakini tulikosea.
The things were not like this from the beginning, but we did mistakes.
Ni makosa ya kutokuamini kwetu, ndio maana mambo yakawa hivi.
It is wrong of not believing. That's why things started to this way.
Sasa tunaomba rehema, tusaidie kuamini, tusaidie kushinda roho ya kutokuamini.
Now we ask for mercy. Help us to believe. Help us to overcome the spirit of unbelief.
Tunaomba rehema zako.
Asking for your mercy.
Omba rehema mbele za Mungu kwa ajili yako na familia yako.
Ask mercy before God. For you and your family.
Tunaomba rehema
Wewe uliyeko nyumbani, omba rehema,
You who is at home, ask for mercy.
Tunaomba rehema.
Omba rehema,
Ask for mercy.
Turehemu mfalme wa amani, kwa maana Bwana wewe uchoki kutuhurumia.
Omba rehema.
Ask for mercy.
Tunakuja mbele zako Bwana.
Omba rehema.
Ask for mercy.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Raise your hand, say in the name of Jesus.
Tunaomba moto wako kushuka kila mahali kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nyumba zetu.
We ask for your fire to come upon any place, for our families, for our homes.
Chochote kisichotakiwa, chochote cha giza kiharibiwe kwa jina la Yesu.
Anything which is not needed, anything of darkness, may it be destroyed in the name of Jesus.
Achilia moto kila mahali,
Release fire everywhere.
Achilia moto kila mahali, achilia moto kila mahali, moto kila mahali, Moto kila mahali, Achilia moto, Achilia moto
Release fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Release fire everywhere.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Sema Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa neema yako na kwa uweza wako.
Say Father. In the name of Jesus. I thank you for your grace and your power.
Asante kwa maombi 12 tunainua mbele zako, mtendee kila mmoja wetu.
Thank you for 12 prayers. We are lifting before you. May you do to each and every one of us.
Ombea maombi kumi na mbili la kwanza mpaka la 12.
For the first 12 prayers to the 12.
Paza sauti liombee,
Raise your voice and pray.
Paza sauti liombee.
Raise your voice and pray.
Kwa pekee na neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya maombi haya.
Paza sauti liombee.
Tunainua ombi la Tunainua ombi la pili, tunainua ombi la tatu na la nne, tunainua ombi la tano na la sita, la saba na la nane.
Raise your voice and pray.
Tunasogeza mbele zako ombi la tisa, ombi la 10, ombi la 11 na la 12. Tendee kila mmoja, mjibu kila mmoja, kila aliyeandika kamtendee kila mwanamke, kamtendee kila kijana na kila binti, kwa utukufu wa jina lako.
Shakarabarabara. Paza sauti,
Tenda juu ya maisha yao, tenda juu ya familia zao, tenda juu ya kazi zao,
Raise your voice.
paza sauti.
tenda juu ya nyumba zao, tendee kila mmoja, mjibu kila mmoja.
Raise your voice.
Ombea maombi 12.
Kila mmoja.
Pray for 12 prayers.
Ombea ombi la kwanza,
Kila aliyeandika,
Pray for the first prayer.
ombea ombi la pili, ombea ombi la tatu, ombea ombi la nne, ombea ombi la tano, ombea ombi la sita, ombea ombi la saba, ombea ombi la nane, ombea ombi la tisa, ombea ombi la 10, ombea ombi la 11, ombea la 12.
Pray for the second prayer. Pray for the third prayer. Pray for the fourth prayer. Pray for the fifth prayer. Pray for the sixth prayer. Pray for the seventh prayer. Pray for the eighth prayer. Pray for the ninth prayer. Pray for the 10th prayer. Pray for the 11th prayer. Pray for the 12th prayer.
Paza sauti, omba.
Raise your voice and pray.
Ukamjibu na kumtendea katika jina la Yesu. Tenda juu ya familia yake, tenda juu ya kazi zetu, tenda juu ya familia zetu, tenda juu ya kila aliyeandika, ukamjibu na kumtendea Bwana. Tunayainua na kuyaleta mikononi mwako maombi haya yote 12, ukamjibu kila
Paza sauti,
Raise your voice.
ukamtendea kila aliyeandika ukamtendea Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
paza sauti.
Tenda juu yao Bwana, tenda juu ya kila mmoja, tenda juu ya kila familia. Tunainua na kuyasogeza mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kamtendee
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa imekuwa.
Say Father. In the name of Jesus. I thank you for it is done.
Naamini nimepokea, naamini watu wako wamepokea.
I believe I've received. I believe you Receive thanksgiving and glory.
Pokea shukrani na sifa. Paza sauti, mshukuru Mungu.
Raise your voice and thank God.
Mkono kwa pekee. Asante kwa
Shukuru kwa imani, shukuru kwa imani.
Give thanks.
Tunakushukuru kwamba tayari imekwisha kuwa, tayari imekwisha kutendeka. Tunaamini umemjibu na kumtendea kila mmoja. Tunaamini umetenda juu ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya kujibu maombi haya.
Shukuru kwa imani.
Maombi 12. Tunakushukuru Mungu, umetujibu na umetutendea, umemtendea kila mmoja, umemtendea kila mmoja.
You have done it.
Paza sauti.
Thank you. Thank you.
Umetendea familia yetu.
Thank you. You did it, O Lord. You made it. You have done it, O Lord.
Katika jina, inua maji yako popote ulipo nyumbani, inua maji yako, elekeza kwenye TV au redio au simu yako.
Receive it. In the name of Jesus. Raise up your water. Wherever you are at home, lift up your water. Direct your TV, your phone, or your radio.
Amini tu.
Believe it.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya, Naachilia upako wa kukomboa familia, kukomboa nyumba zao, kuharibu kila pembe za adui, kuangusha kila madhabahu za giza, kila vitu vya giza, ishara za giza, ishara za ndoto chafu, ishara za ndoto za uovu, ishara za uharibifu, kila uchawi ukaharibiwe,
Father, I thank you for the water. I release anointing of redeeming family, redeeming their homes, and destroy all the horns of the enemy, pulling down all the altars of darkness, anything of darkness, signs of darkness, signs of dreams, signs of the power of wickedness, signs of destruction. Every witchcraft may be destroyed.
kila chuma ulete kaharibiwe, kila uganga ukaharibiwe.
Any superstition may be destroyed. Any witchcraft may be destroyed.
Maji, pokea upako wa uponyaji, ishara na maajabu, utumike as a point of contact in Jesus name.
Water receive anointing. Healing signs and wonders be used as a point of contact. Kwa jina la Yesu.
Fungua maji yako
Open the bottle of water.
pale mlipo nyumbani, fungueni maji,
Where you are at home, open the bottle of water.
kila mmoja kunywa kidogo maji haya,
Everyone drink from the bottle of water.
Kunywa kidogo pale pale ulipo, pale pale ulipo,
Where you are.
Kunywa kidogo katika jina la Yesu. Shakarabarabara, katika jina la Yesu. Weka mkono tumboni, sema napokea uponyaji wangu, sema nimepokea muujiza wangu, nimepokea kufunguliwa kwangu, kila kazi za giza zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Lay hand on your stomach. I receive my healing. I have received my miracle. I have received my deliverance. All works of darkness are destroyed. In the name of Jesus Christ.
Shikilia tu tumbo, pokea kufunguliwa.
Just take hold of your stomach.
Kila madhabahu za giza haribika, kila ishara za giza haribika, kwenye viungo, kwenye tumbo, kwenye mwili, kila madhabahu za giza, kila ugonjwa, I break you now, I break you now.
Receive deliverance. All the altars of darkness destroyed. Signs of darkness be destroyed. Into into the stomach, into the body. All altars of darkness, any disease, inakuvunja sasa hivi. Inakuvunja sasa hivi.
Achia maisha yao, kila ugonjwa toweka, ishara za kulishwa, vitu vya kulishwa, vitu vya kumezeshwa, hirizi na uganga, toka kwa jina la Yesu.
Release their lives. Every disappear. Signs of being fed, things of being fed, the things of swallowing, charms and witchcraft, come out in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pale ulipo, chukua hayo maji sasa, anza kuachilia nyumbani kwako kwa sekunde chache.
Where you are, take the waters now. Begin to release your home.
Leo unafanya kwa haraka sana.
Today you are doing very quick.
Achilia chumbani, achilia sebleni, achilia chooni na bafuni, achilia vyumba vya watoto, achilia chumba cha wageni, achilia kwenye sebule, achilia jikoni, achilia stove, rusha kidogo na nje, rusha kidogo hata juu ya bati yako.
Release in your room. Release in your sitting room. Release in your the room of the children. Release the guest room. Release to your sitting room. Release to your kitchen. Release to your stove. Just throw it even upon your Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Katika jina Your house is delivered.
Nyumba yako imefunguliwa, nyumba yako inafunguliwa, kila vitu vya giza vinateketea, kila uganga unaharibiwa.
Your house is delivered. All things of darkness will be burned. Witchcraft will be destroyed.
Shakarabarabara, mashakarabarabara, Nyumba yako inafunguliwa.
Thank you, Jesus. The house is delivered.
Kila uchawi unaharibiwa.
Witchcraft is destroyed.
Kila uganga unaharibiwa.
Superstition is destroyed.
Ishara za giza zinaharibiwa.
Sign of darkness are destroyed.
Fire, fire, fire.
Moto.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Pale ulipo sasa, shika simu yako kule ulioko nyumbani, na uliopo hapa shika simu pamoja na dhabihu yako ya kujimaliza.
Where you are now, hold your phone where you are. Hold your phone and your sacrificial offering yourself.
Shika mkononi niombe.
Hold it in your hands so that I pray.
Uliyepo hapa shika simu yako na dhabihu yako ya kujimaliza.
Hold your sacrificial offering.
Uliyeko nyumbani shika simu yako ukiamini kupeleka injili mbele za Mungu, mbele za watu kupitia TV na redio, ukiamini baraka, ukiamini kuongezeka na kuzidishwa, kama wanavyoshika na dhabihu yao, na wewe shika na dhabihu yako, shika na dhabihu yako mkononi, ikiwa ndani ya simu yako au mbegu ya injili, inua juu kama walivyoinua hao wanaowaona.
You who is at home, hold your phone. Believing through TV and radio, believing in blessing, increasing and multiplying, as they are holding with their sacrificial offering. And you too hold it with your sacrificial offering. Hold it with your sacrificial offering in your hand, in your phone, or the seed of the gospel. Lift it up as they have lifted.
Baba, naachilia baraka, baraka.
Father, I release blessing.
Sema wewe pesa, sikuumbwa nikuhangaikie wewe, nimeumbwa nifanye ibada kwa Mungu, na wewe pesa nitakutumia kufanya ibada yangu.
Say you money. I was not created to struggle. I was created to see to service before God. And you money, I will use it to my service.
Wewe ni chombo cha kufanyia ibada pia.
You are the vessel of doing the service too.
Wewe ni sehemu ya kufanyia ibada pia.
You are part of me doing the service.
Kwa hiyo wewe sio Bwana,
So you are not the master.
wewe ninamtolea Mungu, iwe ibada yangu kwa Mungu wangu, utanitumikia, pesa zitanitumikia.
I am giving it to God for it to be my worship to my God. You will save me. Money will save me.
Nimeumbwa nitawale, nimeumbwa nistawi, nimeumbwa nifanikiwe kwa jina la Yesu.
I'm created to rule, created to thrive, created to prosper. In the name of Jesus.
Haikuwa hivi toka mwanzo, sasa nimerudishwa toka mwanzo.
It was not like this from the beginning. Now I am restored back from the beginning.
Haikuwa mimi nihangaike tena, haikuwa mimi niteseke.
It was for not for me to struggle. It was not for me to suffer.
Ninakataa mateso, sio sehemu yangu.
Suffering is not my portion.
Nitafanikiwa usiku na mchana.
I'll prosper day and night.
Inua juu, pokea baraka, pokea kibali, nuru yako ikang'ae, maisha yenu yakang'ae, ukainuke na kuangaza.
Lift it up. Receive blessing. Receive favor. May your light shine. May your light shine. May you arise and shine.
Pokea double favor, pesa zikakutumikie usiku na mchana, nyota yako ikang'ae.
Receive kibali maradufu. May money save you day and night. May your star shine.
Nabariki mpaka simu yako, pokea habari njema.
I bless your phone. Receive good tidings.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bila kuchelewa, kimbia weka hapa mbele, kimbia tuweka madhabahuni.
Without further ado, just
Kama chombo hakuna, weka hapa. Kama kuna chombo, weka kwenye chombo.
If there is a you who is at home,
Na wewe uliyeko nyumbani, tuma kwa njia ya simu yako, tuma kwenye TV, tuma kwenye simu, kupitia simu yako, kupitia simu yako au namba ya simu, tuma kwa uaminifu mbegu ya Injili, dhabihu ya kujimaliza au sadaka yako au shukrani.
you at home, send through your phone, through your phone, no, phone number, send it faithfully. The seed of the gospel, the sacrificial offering, yourself, all your all your thanksgiving.
Fanya kimojawapo au viwili vitatu katika hiyo, na utangaze kwa imani, sitapungua, nitaongezeka.
Do one of it, or three or one. And declare by faith that won't decrease, I will increase.
Ninatafuta ufalme, sitafuti vitu vingine.
I'm seeking the kingdom, I'm not seeking all the rest of the things.
Vingine vyote vitanikimbilia.
Other things will run to me.
Tamka.
Declare, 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 declare.
Tamka, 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 tamka katika jina.
In the name.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Bila kuchelewa, popote ulipo, bila kuchelewa, popote ulipo, wewe unayepeleka injili unasema natoa mbegu ya injili, natoa 50,000, natoa 30,000, natoa 20,000, natoa 10,000 au 5,000.
Without further ado, wherever you are, without further ado, wherever you are, you who is sending the gospel, you are saying, I'm giving for the gospel. I'm giving 50,000, 30,000, 20,000, 10,000, or 5,000.
Ingia kwenye nafasi unayoweza.
Enter into a position that you can.
Nataka uje madhabahuni, makundi yote matano.
I want you to enter into the group that you can.
Ingia kwenye kundi unaloweza, njoo usimame madhabahuni nikubariki.
Come and stand at the altar.
Baba, nakubariki kwa ajili ya watoto wako wanaotoa dhabihu zao, naachilia baraka zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Father, I bless your children who are giving for I release your blessing in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bila kuchelewa, wahudumu watoe.
Without further ado,
Inua juu mbegu yako nikubariki. Na wewe uliye nyumbani, inua kule kule uliko, baraka ziwe juu yako,
Lift up your seed so that I bless you. You at home, lift it up where you are. May blessings be upon you.
baraka ziwe juu yako.
May the blessings be upon you.
Brother, umepona,
You are healed.
hautakuja tena ukiwa hivyo.
You won't come the way you came today.
Utakuja maisha yako yamebadilika kabisa unaporudi tena, kwa jina la Yesu.
You come, your life have changed completely as you come back again. In the name of Jesus.
Inua juu mbegu yako. Baba, naachilia baraka kwa jina la Yesu.
Lift up your seed. Father, I release blessing in In the name of Jesus.
Baraka za kiuchumi mara 100.
Blessings of economy 100 times.
Pokea mara 100 mkafanikiwe.
Receive 100 times may you prosper.
Pokea mara 100 mkafanikiwe.
Receive 100 times may you prosper.
Kibali mara 100.
Favor 100 times.
Tajiri mara 100.
Riches 100 times.
Kufanikiwa mara 100.
Prosperity 100 times.
Nyota zenu zikang'ae mara 100.
Your star shine 100 times.
Kwa jina la Yesu Kristo, na iwe nuru.
In the name of Jesus Christ, may it be light.
Na iwe nuru.
May it be light in your life.
Katika maisha yenu iwe nuru, nuru ya kufanikiwa.
Be light. Light to prosper.
Kiuchumi mkafanikiwe, kimaisha mkafanikiwe.
Economy you prosper. In life you prosper.
Amen.
Amen.
Weka hapo, nenda ukakae, nenda ukakae.
Put it here and go have your seat.
Wakati huu tunapomaliza, na wewe uliyeko kule nyumbani, tuma kwa namba hizi kwa uaminifu.
You at home, send through these numbers.
Nambari za kutuma ndio hizi ninazokutajia.
The numbers to send are these that I mentioned to you.
Nambari ya kwanza, wale wa kwenye TV wanaona kwenye TV, wa kwenye redio naomba msikilize, ni sifuri saba 54 32 00 84 07 54 32 00 84.
The first number, those on TV, you see on TV and you can hear me. Is 07 54 32 00 84. 07 54 32 00 84.
Nambari ya pili ni sifuri,
Second number is 0.
labda hiyo nimeitaja kwa haraka, nirudie, ya Vodacom M-Pesa ni sifuri saba tano nne 32 00 84.
Vodacom M-Pesa is 0 7 5 4 32 0 0 84.
Namba inayofuata ni namba ya Tigo Pesa ni 07 18 32 00 84 0718 32.
Another number is Tigo Pesa. Is 07 18 32 00 8 07 18 32.
Tuma kile unachoweza,
Send what you can.
sadaka yako, mbegu yako ya Injili, tuma katika makundi ya Injili, makundi yako matano kama nilivyowaita wengine hapa, nawe fanya kwa jina la Yesu.
Your offering, the seed of the gospel. Send the group of the gospel, there are five, as I called others here. And you too do in the name of Jesus.
Shukrani, sadaka au dhabihu au mbegu ya Injili.
Thanksgiving, offering, all the sacrificial offering, or the seed of the gospel.
Nambari inayofuata ni namba ya M-Pesa nyingine,
The number that follows is another M-Pesa.
M-Pesa Vodacom 0766 47 80 87 0766 47 80 87.
Vodacom. 0766 47 80 87. 0766 47 80 87.
Namba inayofuata ni namba ya Airtel Money, andika
Another number is of Airtel Money. Please write
0
0
784
784
39 00 53 0784
39 00 53 0784 39 00
00 53.
53.
Namba inayofuata ni namba ya Halotel.
Another number is of Halotel.
Halotel number ni 06 27
Halotel number is 06 27
68 17 86 06 27 68 17 86.
68 17 86 06 27 68 17 86.
Nambari mbili zinazofuata
These two numbers follow
ni namba za lipa kwa M-Pesa na lipa kwa Tigo Pesa.
Pay through Tigo Pesa and M-Pesa.
Watakutajia watu wa redio moja kwa moja na wa TV mnaziona pale.
People of the radio they'll mention, and on TV you can see them there.
Na watu wa Kenya, namba yenu ya kutuma ni Safaricom ambayo utaiona pale kwenye screen.
And people of Kenya, your number to send is Safaricom, which you see it on the screen.
Hiyo Safaricom ni ya Kenya, sio ya Tanzania.
That Safaricom is of Kenya, not of Tanzania.
Ukiona pale imeanzia ni alama ongeza mbili tano nne.
Plus two five Plus 254.
Hiyo ukishatuma ni watu wa Kenya tu wanatumia hiyo.
When you send it, only Kenyan people are using that.
Tanzania ukitumia hiyo, hiyo pesa haifiki huku, inaenda kwenye jina lingine.
If Tanzania uses it, that money cannot come to us. It goes to another name.
Uhakikishe jina linalitoka ni Boniface Mwamposa.
Make sure you find the name Boniface Mwamposa.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Na namba yetu ya Vodacom ile ya 84 mwishoni, jina linalotoka ni Arise and Shine.
And our Vodacom number, that of 84, the name that will come is Arise and Shine.
Sasa hivi ilikuwa ni Boniface Mwamposa, sasa hivi ni Arise and Shine.
It was Boniface Mwamposa. Now it's Arise and Shine.
Uwe na amani.
Have peace.
Mungu awabariki.
God bless you.
Wakati huu tunapomaliza, naomba watu wa fungu la kumi na washukulani waje mbele.
This time, As we finish, people tithe and thanksgiving come forward.
Wakati wanakuja watu wa fungu la kumi na shukulani, waje tu wote kwa pamoja.
While people tithe and thanksgiving are coming, all them should come together.
Naomba nimalizie tu zile namba nilizosema watazitaja hawa watu wetu.
Let me finish with the numbers.
Watu wa nje ya nchi, Ulaya, unapotuma, kama unaweza ukatumia Safaricom ya Kenya, tumia.
People of the outside the country, Europe, when you send, If you can use Safaricom of Kenya, use it.
Kama unaweza ukatumia Voda kupitia World Remit, tumia.
If you can use Vodacom through World Remit.
Lakini kama unatuma kwa Western Union,
But if you're sending through Western Union,
tuma Na nambari ya WhatsApp, naomba hiyo ya Kenya sasa imeisha kazi yake tafadhali. Nambari ya WhatsApp,
The WhatsApp number.
Nambari ya WhatsApp itakuja pale mbele
WhatsApp number
ya nje ya nchi.
For those who are outside the country.
Hiyo namba ya WhatsApp itumie kutuma risiti yako ya Western Union.
That WhatsApp number, Use it to send your receipt to Western Union.
Naomba mtu wa TV weka pale namba ya WhatsApp ya nje, nchi za nje, nje ya Afrika. Naomba ile namba itokee pale. Yes, ya WhatsApp. Mungu abariki, Mungu ainue.
May God bless you.
Pigia Yesu makofi.
May God lift you.
Naomba watu wa fungu la kumi inua juu. Baba, watoto wako wanatoa fungu la kumi.
Father, your children are giving their tithe.
Na wabariki wakafanikiwe na kustawi.
I bless them to prosper and succeed.
Pokea double favor na ukafanikiwe usiku na mchana.
Receive kibali mara May you prosper day and night.
Pokea baraka in Jesus name.
Receive blessing. Kwa jina la Yesu.
Amen. Wake up.
Amen.
Wale ambao una shukrani inua juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanatoa shukrani zao.
Father, I thank you for your children are giving their thanksgiving.
Wameinua na wabariki wakainuke na kuangaza.
I lift them, may they arise and shine.
Nyota zao zikang'ae.
May their star shine.
Pokea baraka in Jesus name.
Receive blessing. Kwa jina la Yesu.
Amen. Wake up.
Amen.
Nenda ukafanikiwe. Wake up, nenda ukafanikiwe. Nini mama? Ha? Unasema nini? Umepona, umekuja kumshukuru Mungu. Saba saba ndio ulianzia siku ile. Haya, pokea baraka, nenda uende na amani unaposafiri. Amen. Weka shukrani yako. Ameleta shukrani yake, amepona. Mama alikuja anaumwa.
She came sick and she's healed.
Partners. Tent, pokea baraka ukajenge nyumba za kuishi na za biashara. Pokea baraka. Tent, inua juu. Pokea baraka mkamiliki nyumba za kuishi na za biashara kirahisi.
May you possess their houses to live for business.
Nyota zenu zikang'ae.
May your star shine.
Pokea double favor. Na iwe nuru kwenye maisha yenu na mkafanikiwe na mkastawi kwa jina la Yesu Kristo, na mtamiliki fedha za kigeni kirahisi kwa jina la Yesu Kristo.
Receive kibali May it be light in your life. May you prosper and succeed. In the name of Jesus Christ. Possess foreign currencies in a very easy way.
Amen. Nimefungua milango yenu.
I've delivered your doors.
Hii ni ulituma kwa kwenye WhatsApp, kwenye Western Union kutoka Kongo. Umekuja na risiti. Ni lini ulituma? Kwa iko kwenye Western. Okay, wataishughulikia. Pokea baraka. Pokea baraka. Naomba hii impatie yule pale, atampatia anayehusika na Western Union. Amini Mungu amekuponya. Yeah. Jesus name. Oh, thank you Jesus. Umefanikiwa? Uwe na amani, muamini Mungu amewaponya. Umemaliza? 140. Unataka nini? Haya. Umepona. Nini mama? Tent. Umetoa risiti? Ah. Pesa ya wapi? Pokea baraka. Nenda na ukafanikiwe. Haleluya. Inua juu maji yako tena. Baba, nabariki maji haya yawe maji ya upako tena na tena kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kumbuka kuanzia leo yanawekwa maji ya siku 10.
Remember from today, the waters of 12 days.
10.
12 days.
Tutachukua siku ya mkesha wa mwaka mpya.
We'll take them on the day of the overnight of New Year.
Siku 10, miezi 10, wanafunzi 10, maombi 10 na 2.
12 days. 12 months. 12 disciples. 12 prayers.
Don't miss.
Usikose.
Ayaya.
Ayaya.
Sasa inua mafuta yako. Baba, nabariki mafuta hayo, mafuta upako kwa jina la Yesu Kristo.
Now lift up your oil. Father, I bless this oil to be anointing on the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pokeeni baraka.
Receive blessing.
Amen.
Amen.
Basi inamisha kichwa chako. Wewe unasema leo nampokea Yesu awe mwokozi wangu.
Now bow your head. You always saying, I receive Christ to be my Lord and my Savior.
Nilikuwa sijaokoka, leo naokoka.
I was not yet saved today.
Inua mkono wa kulia nikuombee.
I receive salvation. Lift up your right hand.
Unasema leo naokoka, nampokea Yesu. Inua mkono wako.
Saying, today I receive Christ.
Upokee maisha mapya.
May you receive new life.
Sema, e Bwana Yesu, nifanye kiumbe kipya leo.
Say, oh Lord Jesus, make me a new creature today.
Natubu dhambi zangu.
I repent of my sin.
Nisamehe, mimi ni mwenye dhambi.
Forgive me, I am a sinner.
Nitakase kwa damu yako.
Cleanse me with your blood.
Nifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima milele.
Erase me in the book of judgment. Write my name in the book of eternal life.
Unifanye kiumbe kipya leo.
Make me a new creature today.
Baba, nakushukuru kwa uzima na msamaha.
Father, I thank you for life and forgiveness.
Naomba ukawalinde watu wako.
May you protect your people.
Amen.
Amen.
Inueni mikono juu miwili.
Lift up your both hands.
Pokea baraka ukastawi na kufanikiwa.
Receive blessing. May you prosper and succeed.
Mshukuru Mungu pale ulipo.
Give thanks to God where you are.
Mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, ni awamu ya pili ya ibada imemalizika mahali hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam. Awamu ya pili imeambatana na OPERATION KOMBOA FAMILIA. Familia yako imekombolewa, uchumi wako, maisha yako yamekwenda kuinuka na kuangaza baada ya ibada hii kumalizika siku ya leo. Tunaamini mambo makubwa yanakwenda kutendeka katika maisha yako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu ametoa maelekezo hapa. Wale ambao walikuwa wanafuatilia OPERATION KOMBOA FAMILIA, lakini kubwa zaidi ni kwamba amezungumza yale maji ya siku 12 ambayo ameanza kuwekwa rasmi siku ya leo katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers, na maji hayo yatachukuliwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, siku kubwa kabisa ya mkesha wa.